Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana na mimi kupata nafasi kama ambavyo waheshimiwa mawaziri wenzangu walipata katika hii sehemu ya kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu ambayo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964 iliyokuwa Tanganyika na Zanzibar ziliungana kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sekta zangu ambazo nasimamia ni mtambuka na ni pana. Nasimamia sekta ya mipango na sekta ya uwekezaji. Kwa hivyo katika maelezo yangu nitakuwa kwa upana zaidi, kwa sababu mimi sasa baada ya waheshimiwa mawaziri kuongea yote kama ilivyo kwenye pale bungeni, wakishamaliza kuwasilisha bajeti zao zote, mimi hatimaye na kwenda kuunganisha zote, kueleza mpango wa serikali, na nikimaliza kueleza mpango wa serikali, Mheshimiwa Waziri wa Fedha jioni anaeleza tutatoa wapi mapato ya kutekeleza mpango huu na matumizi yatakuwaje. Kwa hivyo na kwa leo nitafanya hivyo. Baada ya waheshimiwa mawaziri kueleza kwenye sekta zao, nitaeleza kwa upana wake, lakini mwishoni nitamalizia na sekta ambayo naisimamia ya uwekezaji katika kuconnect yote haya. Kwa hiyo kwanza nianze kueleza tunapopima mafanikio kama nchi, tunaangalia mambo gani ya msingi. Tunazungumzia uhai wa taifa kama ilivyo uhai wa binadamu. Unapopima uhai wako kwamba umepiga mafanikio, unaangalia mambo gani ya msingi? Ni kama taifa. Kwa hivyo tunazungumzia mambo ya msingi, kwa kweli ni mawili. La kwanza kabisa, hata katika kujipima kwenye maisha yako, ile tunasema survival. Upo? Ndio maana ukiamka asubuhi unasema ninamshukuru Mungu nimeamka salama. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kupima mafanikio yako. Kwanza, were you able to survive? Kwa na sisi kama taifa, hatua ya kwanza ya kujipima katika miaka 60 ya muungano, hata ukisahau yote, kumbuka jambo moja: we have been able to survive. Tupo. Muungano wa Tanzania upo. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza kwamba uhai wa nchi hii ambayo iliundwa na nchi mbili za Tanganyika na Zanzibar ikaitwa Tanzania ipo. That is the first measure. Kwa hiyo hata kama ulikuwa huna cha kusema, hilo linatosha, unaweza kaondoka kwamba nipo, namshukuru Mungu kwamba nchi hii ipo. Lakini la pili, unaangalia mlipanga kufanya nini na mmepiga hatua gani katika kutekeleza yale ambayo mlipanga kuyafanya. Kwa hiyo tulipanga kufanya nini? Kwanza tulipanga kupambana kuhakikisha kwamba muungano huu unadumu. Kwa hiyo tungeweza kufika mahali tukakwama, tukabaki kama ilivyo kwa Tanganyika ikabaki na Zanzibar. Lakini tulipoungana tukasema muungano huu ni wa kudumu. Umedumu? Jibu lake ni ndio, umedumu. Ndio maana kesho kutwa tarehe 26 tutaadhimisha miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo hilo ni kubwa. La pili, tulipanga kulinda amani, utulivu na mshikamano, ambayo ni nguzo ya mengine yote ambayo tutakuja kuyaeleza. Kwa hivyo tumefanikiwa katika miaka 60, tumeweza kulinda amani, tumeweza kulinda utulivu, tumeweza kulinda mshikamano. Na hili nalisema kwa sababu wakati mwingine rahisi kusahau, ukadhani kwamba hizi amani zinakuwepo kwepo tu, lakini ni jitihada za kufanywa na viongozi, serikali, wananchi, wadau mbalimbali. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kuwapongeza Watanzania, kupongeza viongozi wetu, kupongeza serikali, kupongeza wadau wote kwamba tumefanikiwa kulinda amani, utulivu na mshikamano, kwa sababu hiyo ndiyo msingi wa kufanya mengine yote. Ikishaharibika amani, mnabidi kwanza mshughulikie kutafuta amani. Tunafahamu kuna baadhi ya nchi hawafanyi chochote. Wapo wanafanya kwa bidii, wanazungumza, wanapigana kutafuta amani. Sisi tunamshukuru Mungu, tunashukuru viongozi wetu, tunashukuru serikali, tunashukuru wadau wote katika nchi hii, tunashukuru viongozi wetu wote sita, wa marais wetu kuanzia rais wetu wa kwanza mpaka wa sasa, kwa jinsi ambavyo waliongoza nchi yetu ikabaki na amani, utulivu na mshikamano. Tukishakuwa na hiyo, inakuwa ni msingi wa kufanya mengine ambayo ni nini? Shughuli za maendeleo. Shughuli za maendeleo. Kwa hivyo mnataka kupiga hatua moja kwenda nyingine. Mnaanza 64 nchi nzima mna madaktari mabingwa watatu. Kwa hivyo unafanyaje? Kwa hiyo tunaenda kupiga hapo hatua. Nchi ina njaa na kuendelea. Kwa nitaeleza kidogo katika maeneo hayo. Kwa hatua ya kwanza kujipima katika maendeleo, jambo la kwanza ukishamaliza huo msingi wa amani na utulivu, la kwanza ni kwamba mna chakula cha kulisha watu wenu. Kwa sababu baada ya amani, utulivu na mengine hayo, inabidi watu wawe wameshiba. Hata nyewe mmekaa hapa kwa sababu mmeshakunywa chai. Na mkitoka hapa nimeona kama kuna imeendelea kama kuna naona kama kuna mazingira ya kula. Kwa chakula kipo katika nchi hiyo husika. Is there food security, usalama wa chakula? Kwa sisi katika miaka 60 tumetoka mbali. Wakati ule tunaungana tunazungumzia usalama wa chakula, nadhani Mheshimiwa Bashe atakao maeleza kama ameshafika hapa. Tulikuwa chini sana. Usalama wa chakula ni asilimia kama 60. Maana yake nini? Kwamba mnaweza kutosheleza mahitaji ya chakula katika watu 100, watu 60 peke yake. Maana yake 40 chakula ni changamoto. Kwa hiyo inabidi mgawane kile kile 60. Ndio maana watu wanakula mara moja, mara mbili kwa sababu chakula hakitoshi. Kwa hiyo lengo la nchi ni kwamba mjitosheleze chakula asilimia 100 na muwe na akiba. Ikitokea changamoto unaweza mkala hata kesho. Kwa hivyo tuko wapi sasa? Sasa tunazungumzia usalama wa chakula saizi asilimia 124. Maana yake nini? Kwamba tuna uwezo wa kujitosheleza chakula leo chote tukala wote wa Tanzania bila changamoto. Lakini ikitokea ukame au nini yakatokea, bado tuna uwezo, tuna ziada ya asilimia 24. Kwa nchi hilo ni jambo la kwanza kubwa kwa nchi yoyote duniani. Lazima ujihakikishie kwamba usalama wa chakula upo. Ndio maana tukipata changamoto ya mafuriko, hatua ya kwanza unataka kuhakikisha kwamba hawa wanabaki binadamu. Maana yake nini? Wapate chakula, wapate mavazi, wapate malazi. These three things make us to be a human being. Kwa hilo kwa sisi tupo vizuri, tumepiga hatua kubwa, na tamani yetu ni kwamba ifikapo mwishoni mwaka kesho tuwe tumefika asilimia 130. Sasa tupo 124, na kwa njia ambayo tunakwenda tunaamini kwamba tutafika kwenye hiyo hatua. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. La pili, unazungumzia ustawi wa watu na nchi. Unakwenda sasa kwenye maisha, watu wameshakula, unakwenda kwenye ustawi wa watu. It is about people. Tunajuaje kama ustawi wa watu unaongezeka au umebaki pale pale au unapiga hatua? Kwanza unaangalia mambo ya msingi ya kibinadamu kama nilivyosema, chakula, malazi, mavazi, basics kabisa. Hilo tumepiga hatua. Wale wenye umri kama wa kwangu wanafahamu miaka ya 80 huko, hata mianzoni miaka ya 90, hata nguo ilikuwa ni changamoto katika nchi yetu hii. Nadhani mmewahi kumsikia Mzee Mwinyi akizungumzia habari za kanda mbili. Kwa sasa kwa vijana wa leo ukiongea hiyo nayo ni story, sio story. Lakini kwa maana ya kuongea kama nchi tumetoka wapi ni muhimu haya tukakumbushana. Kwa hiyo ustawi, hilo ni eneo la kwanza katika ustawi. Wa pili, mnaishi, yani hapa duniani wote tutakufa. Lakini nchi zinapambana kuona kwamba watu wao wanaishi umri mkubwa kadri iwezekanavyo. Sasa sisi huko nyuma tunapotoka, tumetoka mbali, tunapata uhuru, umri wa kuishi Mtanzania miaka 32. Mpaka tunafika mwaka 2000 tulishapiga umri, tumesogeza miaka 52. Hiyo ni wastani. Yaani wakati huo wastani wa kuishi hapa Tanzania 32 years. Kwa hiyo ukizaliwa unajua Wastani ndio huo. Wastani nitaeleza baadaye kidogo. Mwaka 2000 tukafika 52. Tamaa yetu ifikapo mwaka kesho tuishi miaka 68 wastani. Kwa sasa kwa takwimu tunazo mpaka mwaka 2022 kwa sensa tulionayo, wastani miaka 66. Wanawake wanakwenda juu kidogo 68, nadhani wanaume 64 hapo. Lakini wastani 66 years. Kwa hiyo tumeshaongeza zaidi ya mara mbili tunapotokea kule nyuma. Kwa hilo ni eneo la kwanza la ustawi. Unataka watu wako waishi miaka mingi iwezekanavyo, kwa sababu obviously tunaishi hapa duniani kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunapambana, saa hizi Japani wameshafika zaidi ya miaka 80, Marekani 78, nchi ambazo zimeendelea nyingi zipo kwenye 70 na kitu na mpaka 80 hapo. Wastani wa kuishi. Wastani maana yake nini? Unachukua anayeishi sana. Nakumbuka kule napotoka mimi Singida, Iramba, kuna mzee mmoja alifariki nadhani mwaka jana, alikuwa na miaka 121. Ni miongoni mwa watu ambao wamefariki umri mkubwa sana. Unachukua na aliyekufa amezaliwa leo akafa. Mwingine miaka 20, mwingine 30, mwingine 40, mzee Mwinyi amefariki juzi ya miaka 99. Unajumlisha wote hao, mzee Lowassa kafika alikuwa na 70 ngapi? 78 sasa. Kwa hiyo tunajumlisha hao unapata wastani. Kwa wastani sasa ukichukua aliyezaliwa leo, kazaliwa tu leo kafariki hospitali kule, halafu na mwingine ameishi miaka 121 kama aliyomtaja yeye mzee, ukifanya wastani, wastani wetu ni miaka 66. Sasa sija akawa mtu hapa ukaniambia, mbona mimi namfahamu mzee mmoja na miaka 70? Hoja sio hiyo. Kwa hiyo ukawa na miaka 20 ukasema afadhali mimi bado na miaka 40. Tunazungumzia wastani. Kwa hiyo kuna mwingine amefariki leo na miaka 10. Lakini kuna mwingine amefariki leo na miaka 100. So average living 66. This is a very big achievement kwenye ustawi. Kwamba tumefanikiwa kuwafanya watu wetu waishi muda mrefu iwezekanavyo. Sasa kuna mambo yanayofanya ustawi upatikane, ustawi huo, maisha yote hayo, kwamba mtu awe na utu, awe na heshima, awe na kadhalika. Sasa kuna mambo ya kufanya ustawi wa binadamu ufike hapo. Yaani kufika miaka 66 sio tu kwa njia ya maombi. Kwa sababu sisi Watanzania ni watu wa dini, watu wa sala na dua. Tumuombee aishi miaka mingi, sawa, lakini kuna mambo ambayo binadamu uyafanye, na wakati mwingine kuomba jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wa binadamu ni kumjaribu Mungu. Ndio maana alitupa akili. Usimjaribu Mungu kuomba mambo ambayo yapo ndani ya uwezo wako. Muombe Mungu mambo ambayo huna uwezo nayo. Sasa kuna mambo ya kufanya binadamu pamoja na maombi hayo, lakini kuna mambo ya kufanya binadamu ili uweze kuongeza ustawi wako. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi. Mambo ya msingi manne au tuseme matatu. La kwanza, lazima umpe binadamu elimu ili aelimike, ili aishi muda mrefu huo, aishi kwa afya njema na siha. Moja, lazima awe na elimu ili ajue chakula gani nile, nile saa ngapi, nifanye mazoezi, kama nakunywa pombe ninywe kiasi gani. Hiyo ni elimu, elimu ya maisha, ili aweze kuishi vizuri, kwa sababu serikali haitakuja kukutandikia kitanda. Itakachofanya serikali ni kukupa elimu ili ujue wakati wa baridi nivae koti, wakati wa joto sana nivae t-shirt, nifanye mazoezi. Hiyo serikali haiwezi kuja kufanya. Inachofanya ni kukupa elimu. Kwa hiyo elimu ni jambo la msingi sana kwenye kusaidia kwenye ustawi wa binadamu. Kwa serikali imekuwa ikitoa elimu incrementally. Tunaanza hapa shule za msingi, sekondari mpaka vyuo ni haba, lakini sasa tumepiga hatua sana. Kwa mfano, hatua ya kwanza ya kupima elimu ni nini? Watoto wangapi wanakwenda shule? Katika watoto 100 wenye umri wa kwenda shule wangapi wanakwenda? Umri wa kwenda shule Tanzania ni upi? 7 to 13 years primary education. Kwa hiyo hapa tunatarajia kwamba mtoto yote aliyepo umri wa miaka 7 mpaka 13 hatutarajii awe mtaani, tunatarajia awe wapi? Shuleni. Kwa hiyo unaangalia hatua ya kwanza, kiwango gani mnaandikisha watoto. Kwa hiyo unapotoka sisi, sina takwimu za kabla ya 2000, lakini kwa mfano tu mwaka 2000 nchi hii kiwango cha kuandikisha watoto shule hizo ilikuwa asilimia 69. Yaani katika watoto 100 wenye umri wa kwenda shule. Watoto takriban 30 walikuwa hawapo shuleni. Lakini sasa sisi tamaa yetu ifikapo mwaka 2025 kwa malengo ambayo tumejiwekea kwenye dira, tuwe tumepeleka 100%. Sasa tupo 108.5%. Sasa watu wananiulizaga inawezekana, maana tumezidi. Sasa tumezidi maana yake ni kwamba tunatarajia watoto 7 to 13 years ndio wawe shuleni. Lakini ukienda unakuta na wengine wana miaka 14, 15. Mwingine ana 7 years, ana 6 years yupo shule. Sio kuna watu watoto wanaanza shule. Kwa sasa ile ukijumlisha na hiyo maana yake ndio maana asilimia inafanya nini? Inazidi. Kwa hiyo sasa kimsingi tumeshavuka lengo ambalo tulijiwekea mwaka kesho. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo tumelifanya. Tukasema vile vile angalia swala la kwenda sekondari. Hiyo wakati tunaanza mwaka 64 ilikuwa around 5% Watanzania wanaomaliza shule ya msingi wanaweza wakaenda sekondari. Tulipofika mwaka 2000, ilikuwa chini ya 20%. Can you imagine? Katika watoto 100 wanaomaliza shule ya msingi mwaka 2000 wanaweza kaenda sekondari hawazidi 20. Na tukajiwekea lengo kwamba ifikapo mwaka 2025 tuwe tumefika 48%. Nilikuwa naangalia takwimu za juzi, tupo 70%. Please. Sio, unajua waandishi wa habari hamruhusi kupiga makofi. Unaweza mkapiga hata kwenye hilo, sio ubaya, hamna ubaya wote. Sasa yani tunazungumzia nini? Tulijiwekea lengo la 48% ifikapo mwaka kesho. Lakini takwimu za juzi nikisoma taarifa ya Wizara ya Elimu takriban 70%. Yaani katika watoto 100 wanaomaliza primary education hapa Tanzania, 70% wanakwenda sekondari. Na dira ambayo tunaitengeneza tunataka tupige 100% kwamba elimu ya Tanzania, universal education will be up to form 4. Kwamba kila Mtanzania hapa aliyopo hapa nchini awe angalau amemaliza form 4. This is very important ambayo tumejiwekea lengo. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maeneo ambayo mnaangalia, then tunaweza kuzungumzia elimu zinazofuata sasa. Muhimu ni kwamba basic education must be for all. Basic education must be for all. Kwa sababu gani? Ndio inayompa mtu stadi za maisha za kufanya asurvive mtaani. Aweze kuvaa vizuri, aweze kula vizuri, aweze kufanya mazoezi, aweze kuepuka matatizo mbalimbali. Hii basic education lazima tuikazanie na kila Mtanzania apate form 4. Then baada ya basic education tukaenda mambo mengine sasa. Tukasema tukazungumzia form 5, tukazungumzia VETA, tukazungumzia vyuo vikuu na vyenyewe tumeshapiga hatua sana, sitaki kuzungumzia, lakini nataka kwanza ni pambane na hiyo. Eneo la pili la ustawi ni kwenye afya. Afya, watu akiugua ajue pa kwenda kutibiwa, apewe basic skills za kuprevent diseases, kuzuia magonjwa. Lakini kwenye afya tunaangalia mambo mengi, lakini vipimo vya haraka sana kwenye afya ni viwili. Watakupa takwimu, zile afya atakuwa ameshawapa takwimu za sisi tumejenga vituo vingapi, hospitali ngapi, madaktari wangapi na kadhalika na kadhalika. Hizo afya wameshawapa. Lakini nataka nikukumbushe vitu viwili vya kupima. Two very important indicators. Unaangalia watu wawili, mama na mtoto.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.